Maumbile ya mwanaume. Hakuna mwanaume anayetosheka na mwanamke mmoja isipokuwa awe ni mgonjwa au awe hajiwezi kabisa. Yeyote ambaye ni mwanaume mmoja akabaki na mkewe mmoja amefanya hivyo kama sacrifice, na wanaume wenye kuweza kusacrifice wapo, ingawa ni wachache sana.
Yes.
Lili upo?
Yaani mimi hata swali
Sio kweli.
Umeelewa?
nimeelewa,
Narudia tena,
Mimi
nimeshtuka.
Umeelewa dada?
Yes.
narudia tena,
nimefurahi sana.
Yes, Mwaka. Doctor.
mwanamume ambaye anatosheka na mwanamke mmoja hajawahi kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Ukiona mwanamume nisikilize, kama unataka Qur'ani nimesoma Qur'ani, kama unataka Biblia nimesoma Biblia, na
Dr. Mwaka tusubiri.
Huyu hatari.
kama wewe ni Muhindu nimesoma pia Kihindu.
Yaani dokta anaongea ukweli.
Kwa tuache.
Sawa.
Mwanaume ambaye anatosheka na mwanamke mmoja hajawahi kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Na wanaume ambao wanaweza kusacrifice kwa kiwango cha kuacha matamanio yao yote akabaki na wewe, hao wapo, lakini ni wachache sana.
Lakini ni sacrifice. Ni
Ni sacrifice,
Sio tabia ya kiume.
sacrifice, yeah.
Sio tabia ya kiume.
si asili yake. Ni kama mwanamke. Mwanamke kwenda kwa mwanaume zaidi ya mmoja sio asili yake, na akienda kuna sehemu mwanaume amekosea,
Yeah. Naomba tupige makofi hapo tafadhali.
hiyo
Yaani kamvuruga.
Kwa hiyo unataka kuniambia hivi, mwanamke mpaka kufikia stage ya kucheat, mwanamume wake
Mwanaume ndio
kuna kitu.
amekosea ndani.
manake.
Lakini mwanaume akienda kucheat haikuhusu mwanamke.
Lakini mwanaume hadi kufikia kuchiti haikuhusu.
Ina maana sio kuchiti.
Lakini nataka nikwambie hivi,
Sio kuchiti, hata kutoka kinyume na mpango wa mwanamume amemvuruga.
ngoja nimsaidie sana dada yangu sababu ndoa yake bado changa. Mwanaume kufikia kwenye sacrifice ya that extent, inabidi ujiulize umefanya nini cha ajabu sana, kwa sababu kabla hajakuoa wewe hakuwahi kuwa na mwanamke mmoja.
Nisaidie mwaya. Msaidie mfariji. Anifariji.
It's true.
Amekuwa na wewe na abaki na wewe.
What is so special?
Kitu gani ambacho sio ulichopewa, maana ulivyopewa havina thamani for
Kwa siku
Kitu ambacho
93.
92.
umekifanya
Umekifanya kitu gani na unaendelea kufanya kitu gani ifikie hatua aseme for this I will sacrifice this. Kwa mfano rahisi, kuna mwanamke ambaye unakuta ni mnyenyekevu kupita kipimo. Akikukamata na ujinga wako, badala ya kukutukana, kukupiga, kukufokea, unamkuta analia amezimia. Unampenda sana, unasema sasa nitakuja kuua huyu mtoto wa watu, na kwa wema wake huu kwa nini niendelee kumuumiza? Unabaki kupita njiani, unaangalia, unatamani, alafu akili inasema si umeshasema utaacha, unaacha. Halafu maisha yanaenda. Hilo linawezekana. Jiulize wewe, kama leo hii wewe ni mwanamke unatutazama, unatuambia hivi, mimi mme wangu hatoki, tuambie pia umefanya nini cha ziada.
mpaka mume wako akae.
Kama huna ulichofanya cha ziada, unajifariji tu,
Unajidanganya.
Kwa hiyo kwa upande wa sisi wanawake lazima tutafute kile kitu special ambacho waume zetu watakuwa wakikikumbuka hicho
ambacho hicho kwa hicho atasema nikimkosa huyu kukipata itanichukua time.
Sio rahisi.
Kama unacho na unaweza ukajisifia na ukajinasibu na hicho, ukituambia mimi mume wangu hatoki, tunakubaliana na wewe.
Dokta,
Kama hauna, unajifariji tu. Sisi wanaume
kuna
Na siku akitoka anazimia.
tunajuana wenyewe.
moja. Kuna point moja.